Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Twari Online TV, kama ilivyo ada, tuna kawaida kuletea vipindi vyetu mbalimbali kupitia kipindi cha Ahlul Dufufi, na kama kawaida yetu leo tumepata fursa kutembelea maeneo mengine yanayofahamika kama, mimi si mwenyeji sana maeneo haya, hivyo ukti yetu ambaye tupo naye hapa Bibi Rahma Tashtiti atatufahamisha zaidi hapa ni wapi. Langu jina ni Ibrahim Lumbongo, wengi wanifahamu kwa majina ya Chibudi. Hivyo basi Twari Online TV leo tumepata fursa hii ya kutembelea maeneo haya na tutapata maili matatu kutoka kwa dada yetu mtaalamu wa kaswida Rahma Tashtiti. Basi kwa ufupi aweze kutupa japo salamu na mengine atafuata inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwema.
Kwema. Bwana dada Rahma Tashtiti, kwanza kabisa ongeza kuwafahamisha watu wanatufuatilia hivi sasa hapa tulipo ni wapi?
Hapa sasa hivi tuko Manzese Argentina. Ya.
Manzese Argentina. Sasa sisi wanatwali katika pitapita zetu tumefika hatua kukutana na wewe hapa Manzese Argentina. Je, ndio nyumbani ama tumebahatika kukutana njiani? Labda tuweze kufahamu kabisa.
Hapana, hapa sio nyumbani, ila hapa ni ofisini. Kwa pia karibuni sana.
Kwa hapa ni ofisini. Na mambo ninayoona hapa ni miliki yako.
Mimi kama meneja wa hii ofisi. Ya, mhusika mkuu yupo.
E bwana, ukiachana tu na mambo ya kaswida kwa Bi Rahma Tashtiti, kumbe ni meneja wa masala ya Islamic fashion. Kama unavyoona hapa kuna kanzu, masala ya vitambaa. Kwa hiyo ukitaka kupendeza pia kwa Islamic fashion, mtafute Bi Rahma Tashtiti, unaweza ukafanikisha mambo yako, si ndio?
Ndiyo, karibuni sana.
Wakaribie sana Argentina ni Manzese.
Ya. Ya, Manzese Argentina Kanzu Market.
Basi Manzese Argentina Kanzu Market. Mashallah. Bi Rahma Tashtiti, bila kupoteza muda ningeweza kuomba labda tufahamu japo kwa ufupi, bi maana wapo ambao wamechipukia sasa hivi katika masala ya kaswida, wanasikia tu bwana Rahma Tashtiti anaendeleza majambo yake, hawajui ulianza vipi mpaka kufika hapo alipofikia. Je, tupate historia yako japo kwa ufupi kwanza.
Historia yangu kwa ufupi naweza kusema ni kadari. Ya, kwa sababu unajikumbukia wakati nipo mdogo nimejikuta naimba, yani ikapelekea kwamba nipende kwenda chuoni kwa ajili ya kuimba.
Kwa Bi Rahma, kabla ya kuingia kwenye hii melodi ya kaswida yenyewe umeanza kwenye madufu.
Ya.
Ni chuo gani ulipotokea wewe?
Samarati Nuri Ubungo.
Samarati Nuri Ubungo. Sasa baada ya kutokea Samarati Nuri, inasemekana umepita darasa nyingi ikiwemo na lipi?
Kweli. Baada ya kutoka Samarati Nuri moja kwa moja nikaenda Durusu Islamia, lakini nilipotoka Durusu nikaenda Islaha. Mungu akajalia nyumbani kwetu tukafungua madrasa, tajwid madrasa. Nikaamua sasa nitulie na darasa la nyumbani.
Kwa sasa hivi sio durusu, sio Isra, upo na darasa la nyumbani.
Ya, nipo tajwid madrasa.
Ila ukiangalia durusu Isra zipo moto, hiyo tajwidi nayo ipoje?
Tajwidi pia iko moto.
Mfano Isra.
Hatujafika ila tunapatafuta huko.
Eh bwana, basi sawa. Ila pia kuna ile kawaida, nigusie jambo ambalo kidogo limepita hapa katikati siku mbili nyuma kutokana na masala yetu ya dufu haya. Kuna jambo lilikuwa jambo kubwa sana kutoka ndugu zetu Zanzibar kule, wale ni Khalid bin Walid walikuja hapa kwa ndugu zetu Swifa, walikuwa na jamvi na wale mabwana wa Isra. Inasemekana Isra na kawaida kukusanya watu ambao hata walipita nyuma ikiwa wanaenda kwenye jamvi. Je, ulishiriki siku ile kwenye jamvi lile?
Kwanza sikuwepo.
Kwa nini?
Sikuwepo kutokana na dharura za kazi moja mbili, sikuweza kupatikana. Lakini pia sisi ni wazao wa Islaha, tunaweza tusipatikane kwenye majambo mengine, lakini likatokea jambo ukapata nafasi, huwezi kukosa.
Naam.
Wengine tumelelewa pale tangu wadogo.
Kwa kwenye maagano ya shughuli ya Swifa wewe hukuwepo, ila taarifa zake ulizipata
Sikuwepo. Taarifa nilizipata japo kwa juu juu.
kwa juu juu. Hivi tupe hizo za juu juu zilizopata wewe kwanza.
Yeah. Za juu juu nilizopata mie Islaha kukaa tena maagano.
Na sababu iliyopelekea ikawa maagano ya kukaa Isra.
Sababu kiukweli sikupata kuulizia. Mwisho wa siku tu nikaja kusikia amekaa na Swadiku. Pia sikufuatilia kutokana
Sawa, kufuatilia. Swali moja, Khalid si unafahamu vizuri?
Khalid nawafahamu japo sijawaona sana.
Na Isra pia hujaona sana. Na Isra ndo nyumbani.
Islam ndo nawafahamu sana.
Hem, tushindanishe kwa uelewa wako wewe kabla, kwa sababu jambo halijatokea, tupate basi maono yako hapa Khalid, hapa Isra, inakuwaje kwaje?
Dufu halina ufundi na dufu linapigwa uwanjani. Kwa hiyo siwezi kutoa comment yote kwa sababu jamvi halikukalika.
Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, kama ulivyosikia maneno mawili matatu kutoka kwa dada yetu kuhusu jamvi la juzi. Hatujapata mpaka leo muafaka zaidi jamvi lilikuwaje mpaka ikatokea mahairisho. Wale ndugu zetu wa Islaah Madrasa waligomea jamvi na mwisho wa siku wakapita kushoto, jamvi akaitwa watu wengine wakaja. Rahma Tashtiti tumejaribu kumuuliza kuhusu hili swali kwaje kwaje, pia yeye kwa majibu yake kama ulivyomsikia, lakini mimi binafsi yangu naona li jambo nalikwepa kwepa. Sijaelewa ni kwa nini. Tufunike kombe mwanaharamu apite inshallah, tuendelee na mengine. Bi Rahma Tashtiti, kwenye hiki kitengo chako cha uimbaji wa kasda, kuna baadhi ya kasda kwa zinatoka kabisa nje ya melodi ile ya dini, na baadhi ya watu wanazungumzia sana, hasa mashehe wetu wa BAKWATA wanazungumzia kwamba yani ile melodi yake, na kwa mfano mfupi hata masuala ya dufu yenyewe kuna muda anapigwa tofauti na nini dini inavyotaka. Je, kwenu nyinyi hapa ambao ndio waimbaji wenyewe hizo kasida, mmelipokea vipi ile jambo kwamba mnapiga inafika tamati kuna watu sijui kama naye upo au namna gani vipi, lakini kuna watu kutoka kasida zao wanazoimba tofauti na maadili ya dini inavyosema. Hivi inakuwaje kuwaje kuhusu swala hili?
Kikubwa tumekuwa wavivu katika kuandika, kwa sababu kasida zipo. Tukisema tusiandike pia tutumie za zamani, zipo kasida kibao. Sisi tu waimbaji wenyewe. Nichukue fursa hii kuwaomba waimbaji wenzangu, mambo ya taarabu, sijui bongo flavor, tuachie wenye nayo. Sisi tubaki kwenye kasida.
Hauwezi kujua tafasiri ya neno kabla hujalijua neno lenyewe. Tumejua neno kaswida. Tuambie tafsiri ya neno kaswida lenyewe ni nini kwanza?
Tafsiri ya neno kasida. Kasida naweza kusema ni nyimbo, lakini nyimbo zile ambazo zipo kwenye maadili ya Kiislamu.
Swadakta kabisa, nilivyokuwa napataka na tumefika. Sasa unaamini mnachokifanya ni kina maadili ya Kiislamu?
Ndio maana nikasema baadhi yetu sisi tumekuwa wavivu.
Basi jitahidini msiwe wavivu, kwa maana mnatoka nje ya dini zetu.
Inshallah Mungu atasimamia.
Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, nirejee tena kwako kukusihi tu uweze kusubscribe na kufuatilia vyema channel yetu ya Twari Online TV. Pia share, comment zinahusika hapo, ukihitaji unaweza kufanya. Pia Twari Online TV tuna kawaida ya kurusha matangazo yetu kila siku baada ya siku, ikitokea tumepata kipindi tunakurushia wewe. Lakini nikusii tu, Twari Online TV wanaongozwa sambamba kabisa na D Islamic Fashion. Eh bwana, hakuna Twari bila D Islamic Fashion. Hivyo kama ulivyoona leo tumepata nafasi ya kutembelea maeneo haya Manzese kwa dada yetu anayefahamika kwa jina Rahma Tashtiti. Kwa ufupi, Bi Rahma Tashtiti, nilisikia huko nyuma kwamba kuna kitu unaandaa. Basi japo kwa ufupi utuambie tu unaandaa nini, maana hapa kati kuna mambo yaliyotokea tokea, aidha sijui msiba, kadhalika mambo yako ya ndoa yakawa kufanya upo kimya zaidi ya miezi miwili sasa. Basi uweze kutufahamisha ilikuwaje ikawa kimya na unakuja kwa vingine, unachokiandaa nyuma ya pazia ni nini?
Kwanza kabisa tunachokiandaa ni The Opening Crew Tashtiti Classic itakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 12 2024 pale Lamada Hoteli. Lengo la hii event ni kuonyesha kwa nini tulikuwa kimya na wapi tulipoishia, nini tunatakiwa kufanya ili tuzidi kusogea mbele.
Ikiwa mimi nahitaji kufika kwenye hili jambo, kuna taratibu gani za kufuata mpaka na mimi nikashiriki?
Kuna ticket. Zipo ticket kwa 30,000 VIP, 15,000 kawaida, meza 300,000.
Tiketi zinapatikana vipi? Hapo kwenye meza 300,000 hapo. Na mimi niandalie, maana nitakuwa pembeni na kameramani wangu, pia nitamchukua hata director Vasha tuje katika meza 300,000 hiyo.
Inshallah, karibuni sana.
Basi inshallah, kwa kumalizia kipindi hiki, unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Twari Online TV, pia wale mafans wako wewe Bi Rahma Tashtiti, maana wengi huko mtaani wamekuwa sasa hivi burudani hawazipati kutokana na upo kimya.
Mambo mengi mazuri yanakuja, hivyo msichoke kutusupport, msichoke kusubscribe his channel kwa kupata mambo mazuri zaidi na zaidi.
Mambo mengi mazuri yanakuja. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.